Kwa majina naitwa Pastor Steve na niko hapa na my daughters na katika kanisa hili tuko na street ministry, mahali ambapo tunaleta wasichana pamoja na tunaweza kuencourage kuendelea kimaisha, na pia tunaweza kwenda nao kule nje kwa street. Tumeenda kama street ya Nairobi, tumeenda street ya Thika, tukiweza kuhubiria wale wasichana wako kule barabarani na kuwaongelesha na kuwaambia ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na maisha yao na kuwaonyesha yale ambayo Mungu anawaazia. Na nitaanza na my daughter hapa Maggie, ili aweze kushare kidogo story yake and then aweze kuinvite wale wasichana ambao mko pale nje muweze kutujoin kwa hizi mikutano and God will bless you.
Yes. Kwa majina naitwa Maggie. Mi ni a daughter of faith.
Yes.
So mi story yangu iko hivi, mi nilikuwa kwa street, nilikuwa into drugs na pia prostitution. Vitu zilikuwa mingi hapa nje, vitu zenye nilikuwa nafanya, but dad ulinipata, mlinipata nikiwa kwa street, mkanileta church Faith Rescue Ministry na nimechange.
Yes. Yes.
Nilitoka rodi, nimechange na naita mademu wako hapo nje wenye wako into drugs na prostitution. If you are out there, kuna church hapo unaweza come, ni ya mayouth na tunapendwa, tuko na wazazi. Karibuni church.
God bless you so much, Maggie. And I have my daughter.
Amen. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Maslin. My testimony before nikuje huku, mi nilikuwa wale magangster, mi nilikuwa nafuatanga na masinya mapolisi mpaka kuna time nimetoka kutoka kwa cruiser, eh? Nimekuwa demdingo, eh? Lakini nilikuja kuona hizo vitu zote za dunia zitakuonesha venye we uko mbele, lakini wacha nikwambie mbele ya Mungu, Mungu angalio, Mungu anatutake sisi wote equal.
Yes.
Rudini tu kwa Mungu, yeye ndo kila kitu. Hata kama unasikia mzigo imekuwa aje, yeye ndo atatusaidia kubeba mzigo yote. We welcome you in this ministry. Kuna wokovu, there is victory, there is glory, there is salvation here. Amen and amen. Be blessed.
Kwa majina ni Marian, nashukuru kwa hii siku, nashukuru kwa kila kitu iko mbele yetu. Kwa yote, okay, nilikuwa kwa street nikifanya tu vitu mbaya mbaya, but God akanichange, akanifikisha kwa hii level, nikakuwa mtu imani, nikakuwa mtu naweza fight na kila kitu inakam kwa life. So nashukuru kila kitu, nashukuru dad na mom kwa kuweza kunifanya nikuwe hivi strong, naweza jifightia na kila battles. Nyi wote mko huko nje, tunawakaribisha church, tuko free, kila mtu, hakuna mtu atakujudge. Wewe kuja tu vile uko, tutakukubali vile uko.
Maybe tungetaka kuongelesha msichana ako kwa street right now na anatumia drugs na anatumia pombe. Maggie, unaweza muadvise aje?
Mi naweza advise that is not the right way. Unaweza change, come church, utafundishwa God. Kama hujui kuomba, utafundishwa kupray. Yaani utakuwa uko na home hapa. Come church, utachange na si lazima utumie drugs. You can change.
Amen. God bless you so much. Pia kuna dem ako kwa street na ako na stress nyingi sana, na because of those stress maybe ndio imemfanya aende kwa street. Tunaweza muadvise aje?
Mdem ako kwa street, come kwa God, come uombe, jiombee kwanza. Kitu ya first kwanza ni kujiombea juu kwanza kwa street kuna roho mingi sana. Si rahisi ukiwa huko unaona ni kama hiyo tu ndio the only option uko nayo. Si, that's not the only option. Unaweza toka kwa street na hapa hapa kwa church. Kimbilia tu God. God is the only one na huo ndo anaweza tusaidia.
Kuna dem ako kwa street na yeye ndangi hata kujiuza, yeye enda kufanya udingo. Unaweza muadvise aje? Because tuko hapa juu ya madem, tuko hapa tunalenga wasichana, tuko hapa kuona our daughters hawakufii kwa street za Nairobi, hawakufii kwa street za Thika, and that's why Faith iko hapa ili iweze kuencourage, iweze kuwaombea na iweze kuwa guide na kuwasaidia. Unawezaje advise dem ako hapo kwa street, ako kwa hiyo hali ulikuwa?
Okay, mi naweza kuadvise kuja tu kwa Mungu.
Hiyo udingo hapo itakuonyesha venye we ni dingo, lakini acha nikuambie, Mungu haangalii udingo. Mungu anaangalia soul. Your soul says. That's why mi napenda kusikia hii wimbo inasemanga, "My soul say yes, say yes." Wacha hiyo iko ikiimba roho yako tu. Ukiona hiyo udingo ndo inakuleta mbele, umeona kitu unasema, "Ah, hii lazima nini nini," kata hiyo roho katika jina la Yesu.
Finally nataka tu kusema ya kwamba mi niko hapa kuwapokea. Niko na mke mzuri anaitwa Pastor Mary, anapenda ministry ya warembo na niko hapa kumsaidia. So as you come to our street ministry, as you come to our church, Faith, elewa is a church vile my daughters wamesema, hatuko hapa kukujudge, tuko hapa kukucounsel, kukupatia guidance, kukuombea na pia kukuweka kwa fellowship, because where there is fellowship, hapo ndio tuna grow. So you need a fellowship ku grow and we invite you. And also pia tunataka kuongelesha mtu ambaye yuko pale nje. When unasikia tuko na hii street ministry, sometimes tunafikanga mahali tuna empower these women, na maybe uko pale unaweza empower wasichana kwa kazi kidogo, kwa biashara kidogo. Please, tunakukaribisha. Kuna wengi ambao tumefungulia small businesses, wanazifanya right now. Maybe you can go through our Facebook page, you can see. And we invite you, we just invite you if you are there and labda you are touched by the what we do as a firm here for many years. We invite you hata ukuje hata kwa hii ministry. Maybe you have something you can do for ladies, you have empowerment that you can give ladies. Tunakuinvite so that even as tunawafikia kwa street, even as we share their lives, tungependa kuona wakifanya small businesses, tungependa kuona wakilea watoto, because salvation ni moja na pia kujifanyia kazi kwa mikono yao ni kitu ingine. So even as we guide them in the ways of the Lord, we put the fear of the Lord ndani yao. Pia we consider if Mungu akitubariki, tunawafungulia biashara kidogo kama kuuza chips, kuuza hoteli, kuuza watermelon na hizo. So we just invite your support, na any support ambayo unaweza kuwa nayo tunai welcome to this church. If pia unaweza jileta we mwenyewe to our church and you meet these ladies, you love them, you talk to them, we just invite you and God will bless you so much. So karibuni sana, karibuni this Sunday. We are waiting for you, and I assure you, when you come, you shall meet Jesus and your life shall never ever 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 be the same again. As the way Maggie alikuja akiwa kwa drugs, akiwa kwa prostitution na maisha yake ikachange, hata we ukikuja, your life will totally change. We love you, we are praying for you, and I have something nimeweka kwa hii church and is a scripture ambayo ninaipenda sana, John 14:6, ambayo inasema Jesus is the way, the truth and the life. And we say ya kwamba drugs is not the way, crime is not the way, prostitution is not the way, alcohol is not the way. Jesus is only the way. Tunawakaribisha sana. We love you so much. God bless you.